Alasiri njema mtazamaji, ni tumaini letu kwamba umzima. Hujambo, karibu sana kwenye taarifa za mbiu ya KTN, tukuarifu na taarifa kuu za siku. Jina langu ni Zubeida Kananu. Zaidi ya makazi 50 yaliteketea kufuatia kisa cha moto usiku wa Jumapili katika mtaa wa Mukuru hapa Nairobi. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa jamii ya Mukuru Onsoti Mogire, moto huo ulioanza mwendo wa saa 12 jioni ulisababishwa na mtungi wa gesi kulipuka katika moja ya makazi hayo. Waathiriwa wameilaumu serikali ya kaunti kwa kuchelewa kuwatuma zimamoto kwa haraka licha ya kupeana taarifa mapema. Wameitaka serikali ya kaunti kujenga barabara zinazofaa katika eneo hilo na kuwaleta wazimamoto karibu ili kuhakikisha kukabiliana kwa moto haraka.
Na ikaenea kabisa kabisa. After 2 hours ikanifikia, bado mazimamoto iko imefika, imechoma place kubwa. Vile mnaniona hivyo, hata sina nguo, pesa imepotelea kwa nyumba, hata watoto hakuna mmoja ako na nguo hata moja anaweza vaa, hata chakula zote zilimechomeka.
Tulikuwa tunajaribu kupiga 911, tunakuta iko busy, iko busy. Ikiingia nao makelele ni mengi, hatuwezi kuwasiliana. Majirani wakajaribu kupoesha.
Tunaomba tu viongozi watuangalie, waangalie watu wa slums sana. Tuseme ya kwamba nyumba za mabati ziko na shida. Hapana, hata nyumba ya mawe inachomekanga, lakini tuangaliwe hivyo tu.
Hatujui vile kaunti, ndio sababu tunaomba, hatujui vile itafikiria, kwa sababu kuna wale hawana manguo, kuna wale hawana vitu ya kujifunika, kuna wale hawana malazi, kuna wale hawana mahali watalala. Wengine tumelala hapa kwa moto.
Hatujawahi kuona usaidizi ya kutosha, kwa sababu kitu kikubwa ni barabara inatakikana. Chochoro chochoro tunazo mingi, lakini barabara mzuri hatuna bado.
Rais William Ruto ameongoza mkutano wa kitaifa wa 11 kati ya serikali na kaunti katika ikulu ya Nairobi. Mkutano huu umefanyika wakati ambapo kaunti zimekuwa zikilalamikia ucheleweshwaji wa fedha za matumizi ya kaunti, hali ambayo imeathiri utoaji huduma muhimu. Rais Ruto ameahidi kwamba huduma zote zilizogatuliwa zitarejeshwa kwa kaunti.
Gazettement of the unbundled functions and transfer of the remaining county functions as well as the attendant resources. 2, finalization of the long-standing valuation of assets of the defunct local authorities and devolved functions exercise. 3, establishment of sector forums for sectors that don't have them and invigoration of sector forums for the existing ones. This will be a game changer and will allow the summit to deliberate on critical matters of national concern.
Every county stands to benefit with 124,000 housing units currently at various stages of development, out of which we have a target of 840,000 units that are already in the pipeline over the next 4 years. For the record, the scale, boldness, and ambition of Taifa Care are unprecedented, and we are confident that the challenges that became part of this program initially have now been overcome.
Wakenya wanaoelekea mataifa ya nje kwa minajili ya ajira watapata vyeti vyao vya usafiri katika kipindi cha siku 3. Haya ni kwa mujibu wa idara ya uhamiaji na huduma kwa jamii ambayo imetangaza kuzindua mkakati mpya utakaoharakisha utoaji wa vyeti vya usafiri kwa wanaosafiri. Katibu mkuu katika idara hiyo Julius Bitok amesema dhamira kuu ni kupiga jeki mpango wa serikali wa kubuni nafasi za ajira kwa Wakenya katika soko la kimataifa. Bitok amesema kuna nafasi nyingi za ajira ughaibuni, lakini kufaulu kwa mpango huo wa serikali kutategemea tabia ya wanaoelekea mataifa hayo. Amesema Rais Ruto yuko tayari kutia saini mikataba zaidi na nchi za kigeni.
We are very happy for that. Let not any Kenyan out there say that they cannot go for these interviews because of the passports. The passports are ready. You just need to come with the original birth certificate.
Every Kenyan who needs to travel for work, you have a special counter that caters for you. And in our portal, the eCitizen portal, there are all requirements that are there. And these young men here met all the requirements and they were here today to collect their passports. And as you noticed, we all require original documents.
We are really happy to have you people who are ready to go out there. There are good jobs out there, paying very well.
And when you go out there, be a good ambassador of your country. Be a good ambassador of Kenya. Do the right thing. Obey the law of the country you're going to serve in. And make sure you send back the foreign currencies you get there.
Kamishna wa kaunti ya Mombasa Mohamed Nur ametangaza usajili wa lazima wa usafiri wa tuktuk katika sako zote ifikapo Januari ili kukabiliana na ongezeko la wizi unaohusishwa na sekta hiyo. Akizungumza katika mafunzo kwa kamati za amani za kaunti ndogo yaliyoandaliwa na mpango wa usaidizi wa amani na usalama wa Kenya yani KEPSI kwa ushirikiano na mamlaka ya usimamizi wa bandari ya Kenya yani KPA mjini Mombasa, Kamishna Nur alikariri kuwa vikundi vya sako vitaboresha sekta hiyo na kurejesha nidhamu ili kuhakikisha kwamba sekta hiyo inaendeshwa ifaavyo, kwamba wahuni hushughulikiwa kama vile NTSA inasimamisha matatu zinazosababisha ajali za kizembe.
Vijiji, peace committees ambaye wanakuanga kwa mkutano zetu, wako huko ndani ndani za kijiji na kueneza mambo za usalama, kuongea na wananchi huko chini pamoja na machiefs na assistant chief, wakiweza kuhimiza watu waelewane, kuwe na amani na kuwe na mambo muhimu ambayo itawezesha mazingira ambayo wanaishi yao ni mazingira ambaye binadamu wanaweza kuishi pamoja.
Tumeorganize training ya siku 2 kwa sub-county peace committee zote za Mombasa ambazo ni sub-county zetu 6. Tuna representative kutoka kwa kila sub-county ambayo wako hapa, na wao ndio wanasaidia katika kukuza amani kule mashinani. Tunazungumzia kukuza amani na uwiano kati ya jamii tofauti. Tunajua Mombasa ni cosmopolitan area, tuna jamii kutoka tofauti pahali, sehemu tofauti tofauti zote za Kenya wanaishi hapa, na kuhakikisha kuwa wanaishi kwa amani. Kamati zetu hizi za amani zinajenga amani katika hizo area zao. Wanakutana kila mwezi wakizungumzia masuala ya amani na usalama katika area zao.
Siku hizi vijana tumeshukuru Kisauni. Zamani walikuwa hawataki kuja kwa mikutano, but we changed the approach. Utaona sasa vijana wengi wamekuja, hata pia tumewatia kwa wazee wa mitaa because they were complaining. So tukawaambia haya, ingieni tuwapatie transition. We are passing the baton pia katika vijana wetu, peace committees zetu pia we have a number of us ambao ni vijana, ambapo zamani walikuwa ni wazee watupu. Sasa pia it is inclusive.
Wa chama cha ODM ambaye pia ni seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi amelaumu idara ya mahakama kwa sitofahamu inayozingira kubuniwa kwa kamati ya tume ya uchaguzi na mipaka IEBC. Osotsi amedai kuwa idara ya mahakama imekuwa kizingiti katika mchakato mzima, hasa kuondoa sheria zilizopaswa kutoa mwelekeo kwa kamati iliyobuniwa kuwapiga msasa makamishna wapya wa tume ya IEBC. Amedai kuna uwezekano mkubwa kwamba kuna njama fiche ya kutaka kuchelewesha kubuniwa kwa IEBC ili uchaguzi usifanyike mwaka 2027.
The judges of the Supreme Court, Lenaola, complaining why we don't have an IEBC. I am surprised that now the same courts have now annulled the laws that were passed by Kenyans. And even this issue of annulling the laws that are passed by Parliament, I think we need to ask ourselves, where is the separation of powers? If Parliament can go through all the processes of developing the laws, and the law is passed as an act of Parliament, and then now the courts come and annul. I think someone somewhere wants us not to have an IEBC. I think someone somewhere wants to illegally stay in office. And this is a conversation that Kenyans must start talking about. Someone somewhere wants us to be in this quagmire for long so that we don't hold election in 2027. It is by design, clearly.
Wito umetolewa kwa wakazi kaunti ya Garissa kuwasaidia watu wanaoishi na ulemavu badala ya kuwatenga katika jamii. Jamii inahimizwa kuwasajili wale wenye ulemavu ili kuhakikisha wanapata msaada na fursa muhimu baada ya ongezeko la visa vya unyanyapaa dhidi ya walemavu kusababisha wazazi wengi kuwaficha watoto wao wakikosa kupata elimu maalum na msaada wa tiba. Mbunge wa Garissa mjini Meja Deko amesisitiza umuhimu wa kampeni za uhamasishaji ili kuongeza idadi ya watoto wanaohudhuria shule za mahitaji maalum, ambapo kwa sasa ni watoto 25 pekee waliojitokeza, lakini lengo ni kufikia watoto 200. Wasimamizi wa mashirika ya kijamii wameashiria wasiwasi mkubwa kuhusu jinsi watoto wanaoishi na ulemavu wanavyopuuzwa na kusababisha watoto wengi kukosa mahitaji ya kimsingi, kwani wazazi wao huwaficha kutokana na unyanyapaa.
Masomo, they will be taken care of.
Hii campaign tutapeleka kaunti zote 47 nchi na tunaleta pamoja shirika la serikali na zile za humanitarian organizations, international NGOs, ndio sote tushirikiane tuhakikishe hakuna mtoto ambaye atakosa elimu na afya kwa sababu ya ulemavu.
We can work with other organizations and let's all help a difference to give this child the talent it has, to bring it out, and he can live a decent life with dignity. We can't hide them.
Toto mulete kwa hii shule ili wapate masomo ili ajisaidie kimaisha ya baadaye.
Zaidi ya wakazi 177,000 wa Kwale watafaidika na huduma mbalimbali za matibabu kufuatia kuzinduliwa kwa kituo kipya cha kuimarisha afya ya mama na mtoto pamoja na kambi ya matibabu bila malipo inayofanywa na wakfu wa M-Pesa. Wakfu wa M-Pesa uliwekeza kima cha shilingi milioni 32.6 kupanua wadi ya baada ya kujifungua kwa kina mama na chumba cha kumpa huduma maalum mtoto mchanga na kutengeneza eneo mahususi kwa watoto wanaougua. Kitengo kipya kilichoboreshwa kitaongeza uwezo wa vitanda kutoka vitanda 21 hadi vitanda 50 katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Msambweni. Wakfu pia ulifanya kambi ya matibabu bila malipo ya kima cha shilingi milioni 6 katika shule ya msingi ya Jomo Kenyatta katika kaunti ndogo ya Msambweni kwa ushirikiano na Zuri Health na Medical Hub, serikali ya kaunti ya Kwale na hospitali ya Lions Sight First Eye.
Wakati tuna conduct medical camps, kuna manufaa mengi. Ya kwanza, kuna zile pengine wagonjwa wale ambao hawajapata nafasi katika facilities zetu. Leo ndiyo siku ambayo muna nafasi kubwa ya kuja kuchunguzwa na kisha kupitia M-Pesa Foundation tayari, kwa sababu we are partners, we have authorized the patients or the clients to visit any facility within Kwale County for continuum of care ili muendelee na matibabu.
Nilivyofika hapa nimekaribishwa vizuri, hata kuanzia kule kwa gate yani wamenikaribisha vizuri sana, na madaktari pia wamenihudumia vizuri kwa upendo. Nimepewa ushauri wa hata chakula na vile nitakaa ni ile daily lifestyle hivyo. Dawa pia nimepata dawa nzuri hata za shida ya ngozi, hata madawa yenye yako hapa ni madawa mazuri na huduma yenye iko hapa ni nzuri.
We're exploring other opportunities, for instance, to use AI in interpretation of lab results. Yeah, so we have they have lab facilities here, and at times they need to send them real time to the laboratories in the neighborhood for interpretation. But with AI, it will be quite possible to get almost real-time interpretation of those lab results and diagnostics. So we are very pleased with that.
Maelfu ya wakazi na watumbuizaji walikusanyika katika eneo la Mama Ngina Waterfront kushuhudia tamasha la tatu la kitamaduni la Firi na maonyesho ya biashara ambapo jamii ya Wasomali inaonyesha urithi wao wa kitamaduni. Ahmed Mohamed, mmoja walioandaa hafla hiyo ya siku mbili, alisema Mombasa ilichaguliwa kwa sababu ya utajiri wake wa kitamaduni na utalii na vile vile kuwa kwamba Eneo hilo linashiriki pakubwa na linaongoza eneo la Afrika Mashariki. Lengo kuu la hafla hiyo ni kukuza umoja na maelewano kati ya jamii zinazoishi Mombasa.
Mombasa is the center of culture and tourism and diversity, and we are very, very honored to be here and to hold this event for the third successive year. Firi Festival and Business Expo basically is about bringing the Somali culture to the rest of Kenyans.
Nimekuja kusherehekea hii festival, Firfir Firi Festival ambayo inafanyika hapa Mombasa, na tunafurahi kwa sababu mambo mengi yanafanyika huku. Tuko na East African Games, tuko na conferences zinaendelea, na kwa wakati huu hakuna incident yoyote imetokea. Tumeweza kusema kwamba tunaendelea kuweka security vizuri, kuhakikisha kwamba kuna usalama ya kutosha kwa wageni ambayo wako Mombasa, waweze kufurahia mambo ambayo Mombasa inatupatia, waweze kurudi kwa makwao salama, na tunahimiza tu ya kwamba mtu yote asikuwe na wasiwasi, usalama iko imara. We have deployed a lot of officers kwa town, kwa mahoteli, kuna tourist police, kwa mabeaches tuko na KWS, wote wanashughulikia mambo ya security, na nafurahi mpaka saa hii hakuna major incident ambayo imetokea.
I'm quite honored to be part of this event that combines two elements that is very important in Somali culture. One is the entrepreneurship and what they call a business, showcasing Somali businesses, but also other businesses that somehow involved with the Somali community. But the other one is also cultural exchange and showcasing and using this platform to present Somali culture, Somali cuisine, sharing wider Kenyans, but also specifically people in Mombasa.
Mombasa has a lot of opportunities that have not been cultivated yet. As you can see, this time in December, so many people come to visit the coastal area. I feel like we could tap into more of our entrepreneurial power if more people visited Mombasa. Like businesses now should come and invest here. For example, apart from the rich culture of the street food in Mombasa, I believe it's another way for us to show that Kenya has a lot of more cultures.
Shamra shamra za Krismasi zimeanza mapema kwa vikundi 10 vya uhifadhi wa mazingira chini ya wakfu wa Tulivu mjini Meru baada ya vikundi hivyo kupewa hundi ya shilingi 250,000 kwa juhudi zao za kuhifadhi mazingira kwa kupanda miti. Akizungumza wakati akitoa hundi kwa vikundi hivyo, tukio ambapo pia waliadhimisha mwaka mmoja wa wakfu wa Tulivu katika shule ya upili ya wasichana ya Mara iliyopo kata ya Meru, eneo la Imenti Kusini. Mkurugenzi wa wakfu wa Tulivu Francis Moria alisema vikundi hivyo 10 vya uhifadhi wa mazingira katika jamii mbalimbali vinapunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi.
What we are in that pillar of environment. But generally, Tulivu is doing very well in terms of touching the lives of people in their society. And the uniqueness of Tulivu is the fact that it's focused on a rural setup where they are trying to uplift or empower the people within a certain locality and then expanding outwards.
Launched scholarships of 27 members of the community. Those are the students in the community from three schools where we are sponsoring them with full scholarship that covers uniform, covers school items, shoes. We're also giving them food that they'll be using in schools, and of course mentorships that will be undertaking in those schools. So all of them, they are from needy backgrounds. Some of them are orphans, others are from not very stable families, and we want to give them a shoulder to lean on. As Tulivu Foundation, we believe that we can nurture them, and these are the leaders of tomorrow.
Matabibu nchini wameandamana kutoka hospitali ya Kenyatta, hospitali ya Nairobi na kisha afisi za Wizara ya Afya. Matabibu hao wanataka utekelezaji wa mkataba wa maelewano wa mwaka 2017 pamoja na malipo ya madaktari wachanga kwenye taaluma ambao hawajalipwa kwa muda wa miezi 4.
Wamekataa kuweka zile ambazo ni hospitali ambazo sisi tumeown, wamezikataza kupewa contract licha ya kwamba zilikuwa na contract katika ile NHF ambayo iliyopita. When you haphazardly decide kwamba hawa hawatafanya kazi, watapitia kwa mtu mwingine kinyume na sheria. Tunasema sababu yako ni kwa ajili ya kujibinafsisha na kuendelesha wizi wa mali ya umma kinyume na sheria.
And the management of the hospital should know that by tomorrow midnight, the 17th, we'll be there asking doctors to leave the facility. We have a demand to have a recognition agreement and a CBA within the next 48 hours. That's one side. If we don't get that, they will go close the hospital as we demand the board to resign. Those are the only two options that we have in that hospital. So yes, we have a date with them tomorrow, and we'll be there on Wednesday to ensure that all the doctors are out of that facility. That is in preparation of our national strike that is to commence on the midnight of 22nd, the Sunday. That is on Monday next week. We will be here in big numbers because there will be no doctor working in any hospital in the country.
Mazingira na kiongozi wa chama cha Green Thinking Action, Daktari Isaac Kalua anaitaka serikali kusimamisha mara moja uuzaji wa mbao ghafi nje ya nchi, akisema hali hiyo inachangia uharibifu wa mazingira na ukataji miti haraka. Kalua amesema shabaha ya Rais William Ruto kupanda miti bilioni 15 kufikia mwaka 2032 huenda isitimizwe, kwani shirika moja sasa linafanya kazi kinyume na wito huo na kushiriki kikamilifu katika kukata miti, haswa mti wa mikaratusi kwa mauzo ya nje. Ali Manzu anaarifu zaidi.
Kenya inakodolea macho mzozo wa idadi kubwa ya misitu ikiwa serikali haitoangazia juhudi za uhifadhi bila kukatwa miti kwa sasa. Kulingana na chama cha Green Thinking Action Party of Kenya, kimepaaza hisia zake juu ya kiwango cha uharibifu wa misitu hapa nchini, huku ikibainika kuwa aina kadhaa za miti ambayo ni takriban milioni 6 imekatwa katika kipindi cha miezi 7 iliyopita, haswa kwa ajili ya kuuza nje.
More than 6 million eucalyptus trees, and when I talk about trees, you can imagine it's not just one type of tree. This is just what has been exposed, which is the lifeblood of our industries and communities. These have been harvested and lost.
Kulingana na Kalua, serikali inapaswa kurekebisha tena juhudi zake na kuzielekeza katika kuhifadhi mazingira na kuboresha misitu hapa nchini inapoibuka kwamba huenda inatumia idadi kubwa ya misitu.
As an intervention, I suggest that we must immediately embark on a robust ecosystem restoration program. I know we have done a lot. I have read, we have existed with the policies that we have, including the newly or the recently introduced policy and management regulations that we have.
Kalua pia anasema kwamba chama chao ambacho kimekuwa kikipigania Kenya yenye hali ya kijani kibichi kinataka uhusiano wazi na Wizara ya Mazingira, huku akitoa wito kwa kundi la watu ambao wanasema kwamba wanataka kuunyakua msitu wa Karura.
I have a lot of confidence in the current cabinet minister for environment, whom I believe if he gets the support of the presidency, he will be able to deal with some of these challenges that are so much deeply entrenched. These interconnected challenges demand a very urgent, collective, and very comprehensive action to safeguard Kenya's environment.
Kenya inaendeleza mkakati wa kupanda miti bilioni 15 kufikia mwaka 2032 ili kujaza idadi ya miti katika kupambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Ali Manzu, KTN, Nairobi.
Naam, taarifa hiyo ya Ali Manzu ndio inatutilia tamati ya taarifa zetu za mbiu ya KTN. Mwendo wa saa 1 Ali Manzu atarejea studioni akuletee taarifa kuu za siku kutoka kwangu na wote waliofaulisha taarifa hizi za mbiu ya KTN. Sina la ziada. Tukutane tena wakati mwingine. Jina langu ni Zubeida Kananu na kutakia utazamaji mwema. Kwa heri.